Hello ndugu zangu wapendwa, matumaini yangu mnaendelea vizuri. Siku ya leo ningependelea kugusia kidogo kuhusiana na tatizo la intrusive violence thought, yaani shambulio la kisaikolojia. Kwa mfano kama vile mtu kuhisi anataka kujizuru, aidha kwa kutumia kisu ama vitu vyenye ncha ama hata kujigongesha gari, kujiangusha labda kwenye ghorofa ama kwenye visima vile vya wazi na aina yoyote ambayo ni hatarishi. Kuna tatizo hili la intrusive violence thought ambalo linasumbua sana watu, lakini tufahamu na tutakuja kuchambua zaidi. Asanteni.